Serikali ya kaunti ya Mombasa imetoa wito kwa wawekezaji kuzuru eneo hilo na hata kuwekeza katika mahoteli na hata katika ujenzi wa ukumbi wa mikutano. Na kwa mujibu wa wizara ama waziri wa utalii eneo hilo Mohamed Osman, kaunti hiyo inatarajia kupokea zaidi ya wageni 500,000 mwaka ujao. Osman pia anasisitiza kwamba Mombasa inaendelea kupata umaarufu, akitaja kongamano la kwanza kuwahi kufanyika barani Afrika kuhusu uchumi wa bahari kama mfano ambao umewavutia zaidi ya wageni 6,000 kutoka zaidi ya mataifa 50. Aidha, ameiomba serikali kuondoa baadhi ya vikwazo ili kuchangia ujio wa ndege za moja kwa moja kutoka nje ya nchi hadi uwanja wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa.
People who are coming from the SGR, people who are coming from the airport, and people who are on transit. Maybe if you're a tourist going to Tsavo, you're going to Diani, you're going to Kilifi, this can be a place where you can stop.
Sisi kama Mombasa tuko tayari kupokea wageni, ishara ya kwamba wawekezaji pia wamebuild ile confidence na Mombasa, and that is why wanaweza kuinvest pale kama hapa.